Polisi kutoka kaunti ya Nakuru, mtazamaji, wanamzuia mshukiwa mmoja wa uhalifu baada ya kupatikana akiuza bomu kwa polisi ambaye alijifanya mnunuzi. Shangaza kweli. Wakati huo huo, polisi imeanza uchunguzi utakaopelekea kunaswa kwa jamaa mwingine ambaye alitoweka mtego huo wa polisi na inadaiwa anaendelea na biashara ya silaha haramu.
Mshukiwa huyo kwa jina la John Gitonga mwenye umri wa makamo alinaswa hapo jana kwenye mtego wa polisi katika klabu moja maarufu jijini Nakuru baada ya polisi kuarifiwa na wenyeji kuhusu bwana huyo aliyekuwa akitafuta mteja wa mabomu. Polisi wa kike alijifanya mteja huyo na kufanya mawasiliano naye kwa njia ya simu hadi kufikia kukutana naye katika klabu hiyo tayari na shilingi 40,000 za kufanya biashara hiyo. Hapo ndipo bwana huyo aliweza kunaswa kwenye mtego wa polisi na kukimbizwa katika kituo kikuu cha polisi kaunti ya Nakuru akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho asubuhi kwa kosa la kumiliki silaha za kigaidi.
I'm urging to the members of the public, especially this time of a Christmas festival, to be on lookout and any suspicious character like the one we have arrested, then they can inform us and we take action. In fact, Nakuru, relatively among the counties, is the best county now. It's enjoying relatively peace, no crime, but because we are alert and we are working together with wananchi in terms of community policing, that's where we are getting more valuable information. Most of the vital information, they don't go unattended.
Kulingana na uchunguzi wa mapema wa polisi, kifaa kilichopatikana kina uwezo wa kuua na kujeruhi watu 100 na hata kuharibu mali. Mkuu huyo wa polisi amewashukuru wenyeji na kuwataka wawe makini zaidi wakati polisi inaimarisha doria zake msimu huu.